Subscribe Mwananchi Digital.
Sio Jangwani, pale ni dampo, kutoka pale ndio likahamishiwa. Sasa mahala mtu ambaye amejenga mahala panapotupa taka na neema ya Mungu haishuki kwake.
Hatutowaacha hawa. Hawa tunao. Tunataka tupige back to back, back to back.
Karibu mtazamaji wa Mwananchi Digital, tumetembelea hapa kwenye kijiwe ambacho kina watu mbalimbali. Tutaenda kupiga nao story kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanahusu soka. Bana, ukiangalia muonekano umevaa kwanza jezi ya Simba, bila shaka ni shabiki wa Simba.
Mimi si mshabiki, mimi ni kiongozi kabisa wa Simba kindakindaki yani. Sasa tunawaonea huruma ndugu zetu wanavyokuwa wakipewa mbeleko. Maana ukitizama hata mpira wa jana mbeleko aliobebwa ile imetisha. Yaani nje ya 18 mtu kakatwa, mtu kapigwa kadi nyekundu, amepewa penalty. Yaani ni vitu ambavyo vinasikitisha sana. Na naye naonea huruma hata msemaji wao unaona kama vile mpaka sasa hizi anaona aibu. Lazima wapewe salamu na sisi tunawasubiri kwenye FA.
Kwa sisi hatuna pressure nao kwamba hao kwenye nusu finali wanataka sijui kwenye nusu finali. Tunapiga tu mbona.
Kwanza wanachomoka leo.
Hawa hatuna wasiwasi nao kama leo watachomoka kwenye Azam, lakini sisi wenyewe pia tunasubiri kwenye nusu finali. Umeelewa kwamba hawa wanasema maneno maneno tu, wasikilizie tu maneno maneno, lakini kwenye nusu finali hapo tutawagonga na hautaona mtu hapa.
Wameingia kwenye mfumo ambao hawajaweza kufanyia kazi kiakili, kwa sababu sisi tunaita wataalamu. Unaona Senzo Masingiza jinsi anavyofanya kazi. Kuna vitu ambavyo tayari Senzo Masingiza anatizama direction yake, unaisoma unajua kabisa huyu tuna katibu mkuu ana uwezo wa kufanya kazi na Simba Sports Club. Sasa haiwezekani wenzetu wameenda kuwachukua La Liga, wamewaleta, wamewalipa bilioni 2, hawana msaada wowote, hawana chochote ambacho wamechokifanya. Tunataka tupige back to back, back to back ili watu waelewe kwa lengo letu nini na tunachotaka kukifanya ni kitu gani.
Kwanza unazungumziaje game? Kwa sababu Azam watu wanasema kwamba Azam bwana kutana na Simba, Azam wanatepeta. Hawezi kubadilikia kweli leo?
Sio kweli. Azam akikutana na Yanga mchezo unakuwa mlaini sana. Azam akicheza na Simba mchezo unakuwa mgumu sana. Ukweli ndio uko hivyo, wakatae wakubali, lakini Azam na Simba big match. Azam na Yanga yani mechi yao inakuwa ni utopolo tu kama wenyewe jinsi walivyo wana Yanga.
Hilo jina bwana umesema hapa, unamsikia jamaa
Utopolo.
Hawa tushawazoea. Usio na wasiwasi nao hawa. Hawa tushawazoea tu. Sisi tusubiriane kwenye nusu finali.
finali.
Usitafute njia ya kutokea kwa mwamuzi kapewa nini kapewa nini. Kwa hiyo tukija kukufunga nusu finali utaanza kusema mwamuzi kapewa hela. Kwa hiyo tusubiriane kwenye nusu finali.
Wewe maneno mengi hutaki.
Maneno mengi si hatutaki.
Namsikia
Huyu bwana hana maneno yote ya kusema, ni swala la kujitetea tu. Mwenzangu bwana Ali ameongea vizuri sana. Ni kama vile amesema kutopola, unatopola eh? Ni wao wanatopola. Yaani hao hawana changamoto sasa hivi. Wamebakiwa wanajifariji, tutakwenda nusu finali, tutakwenda. Yaani wamechoka, wamechoka. Kesi ya kisaikolojia ni lazima wanawatizama tu. Hata wana Yanga wenyewe. Tunakunywa nao kahawa hapa. Mtizame aliyovaa barakoa mkono wangu wa kushoto. Amechoka. Amechoka, amechoka. Yaani unajua kabisa yani. Kuna mmoja mwingine ni ndugu yangu anaitwa Chazani. Ni mkubwa wangu na mheshimu sana. Yaani kachoka. Yaani ukiona tu wana Yanga sasa hivi wametepeta. Yaani ni vitu ambavyo inaonekana kabisa huyu hapa kaja. Yaani huyu ana lazima
Huyu bwana amenitaja mimi kweli, mimi ni Yanga, Yanga biwa. Sisi ile jana mpira umechezwa na tumeshinda kama kawaida, ingekosea magoli kama ingekosea magoli refa angekataa. Sisi kuna mtu tunamtafuta. Sisi kuna mtu tunamtafuta.
kwa msisitizo.
Kuna mtu tunamtafuta. Ile ile lambi lambi tu lesha lesha kama tumepeleka barua kuoa bado. Na siku mtu tunamtafuta.
na sio kumtafuta huyu, anakuwa na umauma midomo. Sema namtafuta Simba na safari na kutafuna wima wima. Wewe sitaki ukawa umelala, nitakutafuna wima. Oh, Morison yuko wapi? Kwa asili sasa hivi hauwezi ukaipanga timu ya Simba Sports Club first 11 kwa akili yako tu. Sasa hivi mwalimu aliyopo ana akili ndefu sana, kwa sababu utengenezaji wake wa formula yake Leo utasema atacheza Mzamiru, kumbe anaingia Jonas Mkude. Yaani anabadilisha. Yaani game linabadilika. La, alikuwa anaingia Meddie Kagere, John Bocco Rafael yuko pale. Kwa hiyo ni lazima utatizama huyu kocha ana formula ipi? Sio formula ya mwenzetu bila kumtizama nani Haruna Niyonzima, nani. Yaani ni vitu ambavyo Lamine Moro wamekariri.
Huwezi kuanza kuitaja Yanga afu ukaitaja Simba, haiwezekani. Utaanza kuitaja Simba ndio utaje Yanga. Sijui umeelewa? Ukija kwenye mfumo wa vikosi, yani kikosi changu mimi kikae hapa na cha Yanga kikae hapa. Wewe niambie ni mchezaji gani wa Yanga unaweza kumweka kule akaanza kwenye kikosi changu mimi?
Lakini ukiangalia kwenye ile game ambayo ilipigwa mlikufa 1-0, Simba na Yanga ni vikosi viwili tofauti. Simba kikosi chake kinaonekana kizuri, lakini mkafa 1-0.
Matokeo na ndivyo.
Mkawapa cha kuongea.
Maana mpira una matokeo haya matatu. Lakini mpaka sasa hivi mimi nimechukua ubingwa, mbele yangu kuna mechi ngapi?
Bado kuna mechi.
Naanzaga mimi kufanya historia alafu Yanga ndo anafuata. Saa moja si bado muda, saa moja bado muda. Utakapofika wewe njoo pale, njoo shuhudie. Waamuzi kama sio 8 7 wanakuwa wanakuwepo pale. Nyuma ya goli, katikati pale kuna kuwa na waamuzi wawili. Kwa sababu si mabingwa wanacheza. Mabingwa wa nchi ndio wanacheza. Kwa hiyo watu watakaoangalia, jamani hapa sisi sasa hatutaki sijui hatutaki upendeleo sijui wa huku sijui wa huku. Azam mwenyewe wanajijua kwamba sisi hapa ndo mabwana zao. Wanajua.
Bwana
Azam wanajua. Huyu ni mke wangu mimi wa kwanza. Huyu mke wangu mimi wa kwanza anajua.
Sikiliza, huyu anasema mke wangu wa kwanza.
Ni mke wangu mimi wa kwanza, Azam wa pili.
Yeye akumbuki ndoa nilofunga nayo juzi kati hapa.
Azam mke mdogo.
Umeshaelewa? Nilifunga naye ndoa juzi kati.
Morison
Na Morison. Sasa yeye leo akisema kwamba tuangalie kwenye ligi msimu huu kanifunga wapi? Hebu tuangalie kwanza kanifunga wapi?
ambulia sana.
Game ya kwanza tumetoa draw, au sio? Game ya pili nimemuoa. Sasa leo ananisubiri tena kwenye nusu finali. Eti ananiambia kwamba nusu finali atakanioa. Angalia nyuma kwanza nimemuoa. Umeelewa? Nishafunga naye ndoa. Kwa hiyo kama anisubiri nusu finali mimi sina wasiwasi naye.
Hata pale walipojenga jumba lao, lile jumba mara hiyo pale palikuwa panatupa takataka. Dampo la kwanza Dar es Salaam, Kisutu yote unatupia pale. Kwa sababu ninyi hamjaambiwa, mnaambiwa Jangwani. Pale sio Jangwani, pale ni dampo. Kutoka pale ndio likahamishiwa. Sasa mahala mtu ambaye amejenga mahala panapotupa taka, na neema ya Mungu haishuki kwake pale, maana pana nafsi. Sasa hasara ya wana Yanga ndio hiyo. Sisi Sunderland tuko katika jiji la Dar es Salaam. Mwenyeji sana Dar es Salaam, Msimbazi katikati ya jiji. Tuko pale. Tunakula starehe yetu. Na kule hata mfanyabiashara hawezi akaenda kupanga kule, atamuuziana. Na huko nyuma kuna dampo la maji machafu ya kutoka Brewers. Lakini ni watani zangu, nawaambia kwamba waandishi wa habari kwamba Yanga tangu siku za kale walikuwa hawawezi kufanya kitu chochote kwa upande wa Simba Sports Club. Walikuwa hawafanyi kitu chochote kwa Sunderland. Mpaka wanabebwa, na sio kubebwa kwa leo, wamezoea kubebwa. Hata marehemu Karume amewabeba kwenye kile kibanda. Mpaka leo ukiwauliza kile kibanda, nani mwenye risiti ya eneo lile? Ah, sijui anao mama Karume, sijui anao nani, wala haieleweki. Sasa hawa watu wa kuombaomba ndio asili yao msaada. Sisi tunakwenda tu tunatengeneza utaratibu tunamaliza. Hiyo ni mtasari kwa
Subscribe Mwananchi Digital.